Adamu Diamond mwanamme kama anataka kumuoa muoe. Na
Kwanza pole, naona leo mmependeza kweli kweli.
asante.
Mama, tunajua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatimiza mwaka mmoja kwenye uongozi wake. Kwanza una lipi ambalo unaweza kumwambia Mama Samia?
Kwa kusema kweli nampongeza sana, na mimi sina wasiwasi na uwajibikaji wake kwa sababu nimeanza naye kazi muda mrefu tangu yeye kijana mpaka leo katika nyadhifa mbalimbali mpaka kufikia hapa.
Yeah. Hey.
Kwa hiyo sina shaka na uongozi wake, sina tabu naye.
Lipi ambalo unaweza kumwambia mama kwenye siku yake hii ya kumaliza mwaka mmoja kwenye utendaji wake wa kazi?
Ninachomwambia azidi kufanya bidii zaidi, na hasa bidii ambayo mimi naipigia kampeni zaidi ni watoto, elimu zaidi ndio mimi naiombea zaidi, iwe na nguvu zaidi, kwa sababu kumrithisha mtoto nyumba nini au tukawarithisha mji mzuri, kama elimu hawana hawataufaidi mji wao.
Mnaruhusiwa kucheza wote.
Kwa hiyo elimu mbele naipigia nani mbiu zaidi, hasa shule za serikali, elimu hiyo ya juu zaidi, na watoto wanasoma sana mpaka wanakuwa wazee. Kwa nini mwaka mzima mtu aweko darasa moja? Kwa nini tusifanye utaratibu wa wenzetu wa nje, wanasoma mihula mpaka miezi 6, alafu ili watoto waweze kumaliza mapema, akili zao zikiwa bado ziko katika kujenga taifa hili kabla hawajashika mambo
Okay.
Vipi DJ?
mengine zaidi.
What's up?
Wanaacha shule watoto, wanaacha vyuo, washakuwa wazee.
What's up?
Okay.
Lakini elimu pia iko, tukiona tunaona wenzetu wa private elimu yao iko juu zaidi, sisi wetu wa shule za serikali elimu iko chini.
Oh. Tumeishia hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi tulikuwa hatuna kitu, tunajinyima, hatujengi, hatuli vizuri kwa ajili ya kuwasomesha watoto wetu.
Mimi nafikiri nimkaribishe Solo Mwamba, au sio? Solo njoo kiamshe bwana.
Watoto wetu wapate kusoma vizuri. Tunatafuta shule za private kwa nguvu, watoto wetu wapate kusoma vizuri. Kwa hiyo elimu aitilie nguvu zaidi, kwa sababu hakuna jambo lolote zaidi ya elimu. Lakini vile vile na bima, wananchi wengi wanapata tabu ya afya kwa sababu ya bima. Na nakumbuka kabla marehemu Magufuli hajafariki alisema ili swala la bima kwa wananchi wote wanatakiwa kuwa na bima. Naona na mama naye analiendeleza. Kwa hiyo namuomba mama, kwa sababu watu inafika wakati mtu anakufa maiti hawezi kuitoa hospitali kutokana na uwezo hana, na watu wengi wanaumwa sasa hivi wanafariki, hawana uwezo wa kwenda hospitali, pesa hawana. Tunaishia wana uwezo wa kuomba kwenye maisha, tunachangiana, lakini kama tutakuwa na bima wananchi itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Sawa. Mama, kumekuwa na swala la uteuzi wa wasemaji kwa upande wa wasanii. Imekuwa ni jambo ambalo watu wengi wakilizungumza, wengine wakilipinga na wengine wakilikubali. Kwa upande wako hili unalizungumziaje mama? Uteuzi wa Steve Nyerere kama msemaji wa wasanii.
Mimi kusema ukweli siko upande wowote, anayechaguliwa yoyote ndio huyo huyo, kwa sababu utekelezaji wa mtu utamuona kwa kwanza kishaanza kufanya ile kazi ndio utaona kama anaweza au hawezi. Lakini yeyote anochaguliwa, watakaye kuwa wenzangu wanamuona anafaa, wengi wape,
Mama, turudi nyuma kidogo. Mahaba Ndimiko, moja kati ya show ambayo ilifanya vizuri sana ya mwanao Zuchu, na uliandika ukurasa mrefu sana kabla ya show na watu wakadhani siku hiyo Zuchu anakwenda kuvishwa pete. Kwa nini mama uliandika vile? Ama ndio ulitembelea upepo na kiki ambayo ipo?
kwa sababu ile Zuhura ilikuwa kama ndo show yake ya kwanza ambayo baada ya kutambulishwa, ile ilikuwa ndo show yake ya kwanza kubwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaandika vile, kwa sababu alikuwa anaimba tu, tukimsikia kwenye maista anafanya show za kawaida, kama ile ndio ilikuwa show yake ya mwanzo. Ndio maana mimi nikamtakia heri kwa hatua nyingine anayokwenda, hatua ya kuwa star zaidi.
Sasa hivi Zuchu anahusishwa sana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Ukiwa kama mama unalifahamu hili kwamba Diamond Platnumz ni mkwe wako mtarajiwa?
Nani mwenyewe yuko hai, Zuchu yuko hai, Diamond yuko hai, watafuteni waulizeni. Mimi sijui, mimi namjua mtu alikuja leta mahari akaoa ndo namjua. Mimi mambo mengine sijui, mambo yao vijana siwezi kuyajua.
Na ikitokea Diamond anataka kumuoa Zuchu, mama utaridhia?
Kwa Diamond mwanamume mwanamke, sasa kuna tatizo gani?
Mwanaume. Lakini watu wanasema ni mzazi wako.
Na mwanamume mwingine yoyote hapa akitokezea kumuoa Zuchu, madamu mwenyewe anampenda, mimi najali furaha yake, ataoa.
Kwa hivyo mama tayari umeridhia kama Diamond anasema analeta barua utampa mke kabisa.
Madamu mwanamume aje yoyote, madamu mwanamume aje tu yoyote.
Sawa, neno moja kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi maneno yamekuwa mengi, wana mahusiano, hawana mahusiano. Ukiwa kama mama, lipi ambalo unaweza kulizungumza?
Mimi sina haja kuambia chochote. Wao watu wazima, kila mtu ana akili yake na kila mtu anasema na moyo wake. Siwezi kuchukua moyo wangu nikawasemea wao, hapana.
Kwa hiyo uko radhi sasa mama
Radhi ya nini?
ya Zuchu aolewe na
Zuchu aolewe na yoyote. Madamu Diamond mwanamume kama anataka kumuoa muoe, na mwingine mwanamume kama yupo atakayempenda atamuoa.
Shukrani sana mama.
Asante.
Pole mama.
Kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na spika mstaafu wa bunge letu, Mheshimiwa Naibu Waziri ndugu yangu Katambi, Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Rasi kakangu Kadogosa, mzee wangu Dewji, viongozi mbalimbali mkiongozwa na ndugu yangu Steve Nyerere, ndugu waandaaji wa shughuli hii, wafadhili mbalimbali wa shughuli yetu hii, ndugu zangu watu wenye ulemavu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mama Samia hoye! Ndugu zangu, na mimi nitoe shukrani zangu kwa kunipa heshima ya kuja kwenye shughuli hii kushirikiana na nyie katika siku muhimu ya kuadhimisha siku 365 toka rais wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoapishwa kuwa rais wa nchi yetu. Siku hii ni ya muhimu na nimesikia hapa mmeazimia kila mwaka mtakuwa mnaisherehekea kwa namna hii. Mmempa heshima rais wetu, asanteni sana na nawapongeza kwa uamuzi huo. Shughuli hii wenzangu wameimaliza, mimi nitatumia muda mfupi sana, halafu nishirikiane na wenzangu kwenda kugawa zawadi hizi ambazo ziko mbele yetu. Madhumuni ya siku hii kwa ujumla wake ni kupitia siku 365 za Rais Samia madarakani, Naibu Waziri ndugu Katambi amefanya kazi nzuri sana ya kupitia yale ambayo yamefanywa na Rais Samia kwa siku 365, na bila shaka ukizipitia ni kitabu kilichoshiba. Amezungumza mambo ambayo Rais Samia ameyafanya kwa siku 365 katika maisha yetu kama watu wenye ulemavu. Ndugu Katambi, nakupongeza kwa kuisimamia vizuri kazi hii. Asanteni wizara hii kwa kazi mliyofanya. Lakini ukiangalia mambo yaliyofanyika yanahitaji ujasiri, uzalendo, umahiri na moyo wa upendo kwa walemavu, na mama amethibitisha kwamba hivyo vyote anavyo. Mzee Mwinyi, rais wa awamu ya pili ya nchi yetu, aliwahi kutuambia maisha ni hadithi. Hadithi ya Rais Samia ya siku 365 ni njema. Oh. Sasa Mheshimiwa Rais anafuatilia mkutano huu na ameomba kuongea na sisi. Nadhani tutangulize makofi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Tuko tayari kupokea salamu zako.
Aya, asante. Kwanza Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa mkutano mzuri na watu wenye ulemavu.
Kwa kweli niwapongeze wote walioandaa huo mkutano, na kwangu ni kuwahakikishia tu ndugu zangu hao kwamba serikali yao inatambua changamoto zao. Nilikuwa nao juzi, tumezungumza mengi, changamoto zote nimezipokea na serikali itazifanyia kazi. Kwa hiyo kwa leo nimetaka niwasalimie tu na niwapongeze kwa hiyo kazi mnayoifanya. La kubwa ninalotaka kuambia ni kwamba safari tulionayo ni ndefu, tuongeze ushirikiano, mshikamano, tutunze amani na utulivu nchini kwetu ili tufanye maendeleo kwa watu wote wa Tanzania, lakini na taifa letu kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Vinginevyo niwatakie mkutano mema. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki. Hebu wale wanaomtakia kila la heri Rais, nyosha mkono, piga kelele.
Amina, amina.
Samia oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Tumeona moyo wa Mheshimiwa Rais. Anatupenda hatupendi, anatujali hatujali. Hivi tukisema Rais Samia ni zawadi ya Mungu kwetu ni makosa? Sawa sawa, si ndio eh? Kwa hiyo nilikuwa nasema naibu waziri ametupitisha kwenye kazi nzuri ambayo imefanywa na Rais Samia katika kuandika kitabu hichi cha siku 365 ambayo ni sawa na mwaka mmoja. Kama katika mwaka mmoja yamefanyika haya yaliyofanyika, tukimwombea heri na maisha marefu, tukampa miaka mingine akamalizia hii ngwe ya kwanza, tukamwongezea na mingine mitano akamalizia ngwe ya pili, bila shaka tutakuwa tumepiga hatua kubwa katika maendeleo yetu. Na mmesikia kauli yake. Mimi nitaka kusema kwamba hotuba yenu na risala yenu nimeipokea, ninaipeleka serikalini. Kumbe wakati tukiongea yeye ameshaipokea na anasema anafanyia kazi. Akishasema rais, kuna atakayebisha? Kuna atakayebisha? Basi risala yenu imefika, Mheshimiwa Rais ameipokea, na sisi kwa niaba ya watendaji wasaidizi wa rais serikalini, mimi nitakuwa balozi wenu, tusukumane na wenzangu ndani ya serikali. Hatutamwangusha rais, tutatimiza haya ambayo ameshatuagiza tuyafanye. Na mimi niwaombe, fuatilieni bajeti ijayo, mengi ya maombi yenu yataanza kuonekana tukiyafanyia kazi. Sisi ni watumishi na wasaidizi wa rais, na kazi yetu ni kutekeleza yale aliyotuagiza, na hapa ameagiza hadharani, hatuwezi kumwangusha. Ninachowaomba baada ya kuyasikia haya yote, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tumuombee. Uongozi sio kazi rais, naye ni binadamu. Kuna kuchoka, kuna kukata tamaa wakati mwingine, kuna kuvunjwa moyo, kuna milima na mabonde. Tunachomwomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu, asikate tamaa, ampe busara na hekima, aendelee kumnyenyekeza, aendelee kuwatumikia Watanzania kwa moyo alioanza nao. Kasi aliyoanza nayo nzuri, tumuombee aendelee nayo ili tuendelee kufaidika na uongozi wake. Lakini jioni ya leo, pamoja na mazuri yaliyofanyika katika siku 365, namshukuru sana kamisa wa sensa Mama Makinda kwa kukubali kuja kuungana na sisi. Mama, asante sana. Swala la sensa litafanikisha yote haya ambayo tunapanga kuyatekeleza. Tukikosea kwenye sensa, tutapata takwimu ambazo zitatupa mipango ambayo haitakidhi mahitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana, jiandae kuhesabiwa kwa maendeleo ya nchi yetu na maendeleo yako binafsi. Ni matumaini yangu walemavu na Watanzania kwa ujumla tutashiriki kwenye sensa itusaidie serikali kupanga mipango ya maendeleo.
Ninawaomba sana tushirikiane, na sensa yenyewe inafanyika mara moja kwa miaka 10. Ukiikosa umeikosa kwa miaka 10. Kila mmoja wetu aamue kuweka dhamira kwamba atahakikisha haikosi sensa hii. Lakini Rais Samia katika kipindi cha mwaka mmoja, wakati Steve ananialika, aliniomba niliseme hili la anwani za makazi. Najua mmekuwa mnalisikia linaungana na swala la sensa ya watu na makazi. Anwani za makazi ni mfumo unaowatambulisha watu wako wapi, wanakoishi, wanakofanyia biashara au shughuli zao au ofisi zao. Mfumo huu duniani umeanza siku nyingi. Kwetu hapa Rais Samia ameamua, ulikuwa tuutekeleze kwa miaka 5, sasa tunautekeleza kwa miezi 5. Wafaidika wakubwa wa kwanza ni watu wenye ulemavu, kwa sababu mfumo huu utaonyesha anwani. Ukiwa nyumbani kwako au kwenye eneo lako la shughuli, una uwezo wa kuagiza bidhaa ikaja mpaka kwenye mlango wako, kwa sababu tutakuwa tumeweka anwani, namba ya nyumba na mtaa, anwani za mkoa, anwani ya wilaya, anwani ya kata. Ni mfumo ambao unaweza ukaagiza bidhaa Ulaya ikaja mpaka kwenye nyumba yako. Mfumo huu ni ghali kuweka. Rais Samia ametoa fedha mpaka sasa zaidi ya bilioni 28 kwa ajili ya kutekeleza mfumo huu. Utarahisisha sensa, lakini utabadilisha maisha yetu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.